Bana, siku ya leo mimi nataka nikueleze nini ambacho kinawafanya Watanzania pia na watu wengine barani Afrika kumpenda Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso. Basi watu wengi wanampenda Ibrahim Traore wa Burkina Faso kwa sababu kadha wa kadha, hasa kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya ukoloni mamboleo na juhudi zake za kupambana na ugaidi. Hapa kuna sababu zinazomfanya apendwe na wananchi haswa katika nchi ya Burkina Faso, lakini pia katika nchi mbalimbali barani Afrika. Kuna sababu tano muhimu. Sababu ya kwanza ni msimamo wake mkali dhidi ya Ufaransa. Ibrahim Traore ni mmoja kati ya marais ambao wameonyesha msimamo wao wazi, yani kupinga ushawishi wa Ufaransa ambao kwa muda mrefu umeonyesha kuwa aina ya ukoloni mamboleo katika nchi ya Afrika Magharibi. Aliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa wakisaidia na kupambana na ugaidi walioshutumiwa na kutokuwa na msaada wa kweli katika nchi ya Burkina Faso. Ebana, hebu wewe mwenyewe jiulize kwamba wanajeshi waliokuwepo wanaishi Burkina Faso, yeye akawashutumu kwa kuambia kwamba hamna msaada wa aina yoyote. Sababu ya pili ni hii hapa: kupambana na ugaidi kwa njia huru. Burkina Faso inakabiliwa na mashambulio ya makundi ya kigaidi yanayohusiana na Al-Qaeda na ISIS. Tangu aingie madarakani, Traore amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jeshi la nchi hiyo linajitegemea badala ya kutegemea msaada wa kigeni. Pia amejenga ushirikiano na mataifa kama Urusi kwa ajili ya msaada wa kijeshi. Bana, sio muda mrefu sana tulimuona Ibrahim Traore katika vikao mbalimbali katika jopo la marais pamoja na Putin mwenyewe alikuwepo. Lakini pia mwamba huyu anasifika kwa uzalendo na kujali maslahi ya taifa. Bana, tofauti na viongozi wengine wa Afrika ambao wameonekana kuegemea mataifa ya magharibi, Traore anasisitiza uhuru wa kweli wa Burkina Faso. Amechukua hatua za kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha wananchi wake badala ya makampuni ya kigeni. Lakini pia jambo la nne ambalo linawafanya watu wengi zaidi basi barani Afrika kumuona kwamba Traore ni moja kati ya mtu ambaye anawavutia zaidi, pia ni muonekano wake wa watu na watu anavyotembea nao. Bana, Ibrahim ni moja kati ya vijana au maraisi ambao wamezaliwa 1988 na anavaa kiraia mara nyingi na anapendelea kujichanganya na wananchi wa kawaida badala ya kujitenga na walinzi wa kifahari. Hii inamfanya aonekane kama kiongozi wa watu anayeelewa matatizo moja kwa moja. Lakini pia jambo lingine ambalo linamfanya Ibrahim azidi kupendwa zaidi ni hili hapa, kuunganisha Afrika Magharibi. Hii ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kimemfanya yeye kama yeye kuweza kuunga mkono umoja wa nchi za Sahel, Burkina Faso, Mali na Nigeria katika kujitenga na ushawishi wa Magharibi. Nchi hizi tatu zinashirikiana kijeshi na kiuchumi, hatua inayopokelewa vizuri na wapenda uhuru wa Afrika. Kwa sababu hizi, wengi wanamuona kama kiongozi shupavu anayewakilisha kizazi kipya cha viongozi wa Afrika wanaotetea maslahi ya watu badala ya mataifa ya kigeni. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Inabidi nikusogezee baada ya kuona watu wengi zaidi wanatamani kujua kwamba je, ni nini ambacho kinasababisha watu wengi zaidi basi wanazidi kumpenda Ibrahim Traore, na especially katika siku za karibuni kidogo ameonekana kwamba alikuwa anapaswa awepo katika swala zima la nishati hapa nchini kwetu, lakini bahati mbaya zaidi hakuweza kutokea. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.